Na serikali ya kitaifa imetakiwa kuziongezea kaunti za wafugaji fedha za kupambana na COVID-19, kwani kaunti hizo zinakabiliwa na wakati mgumu kuhamisha ama kuhamasisha umma kumradhi, kuhusu umuhimu wa kuweka usafi na mbinu zingine za kudhibiti msambao wa virusi vya corona. Collins Shitiabayi na taarifa hiyo.
Japo baadhi ya kaunti hizo zikiwemo kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi zimeweka mikakati ya kukabiliana na msambao wa COVID-19 kwa kuweka vituo vya kupima joto na kuosha mikono, bado inahitaji fedha zaidi na kununua vifaa na pia kupewa uwezo wa kuwapima wakazi maradhi hayo bila kulazimika kusafirisha sampuli hadi mjini Eldoret.
And this is what we have been asking the president and the entire national government health team, that we must do these tests per county to make it easier to protect the people of Kenya, rather than having few far-flung isolated areas for testing. That West Pokot, you have to go all the way to Eldoret, 120 kilometers. What about from Lodwar? You must fly, and now flights are not there, and so on and so on.
Wiki iliyopita kaunti ya Pokot Magharibi iliandikisha mgonjwa wa kwanza wa COVID-19, Wizara ya Afya ikifanikiwa kuwapata watu 40 waliotangamana naye na kulazimu kaunti hiyo kuanzisha mikakati ya kuwahimiza wakazi kuwa waangalifu kufuata maagizo ya Wizara ya Afya.
Anybody coming to this particular county and you believe that you may be positive or you have a previous contact with anybody, it is very necessary that you report to our health facilities as necessary.
Anybody visiting West Pokot, free advice. You cooperate at the border. You have to go through robust surveillance system, testings, washing your hands. You almost even wash your feet. And the vehicles need to be checked thoroughly. If they come from very far, we sanitize.
Nao viongozi wakitaka wakazi kutokuwa na unyanyapaa dhidi ya wanaoshukiwa kuwa na maradhi hayo.
But in all this, stigma is not one of the roles that anybody needs to play.
Serikali ya kitaifa ikitakiwa kuzisaidia kaunti zilizoachwa nyuma kimaendeleo kwa vifaa zaidi ili kuendeleza vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Hospitali ya rufaa ya Kapenguria ikiwa na vitanda 6 pekee vya kuwalaza wagonjwa mahututi, ikizingatiwa kuwa inahudumia wagonjwa kutoka maeneo ya Baringo Mashariki na Mashariki ya Uganda. Uhaba wa vifaa katika maeneo ya wafugaji huenda kukaathiri pakubwa vita dhidi ya janga la COVID-19 katika maeneo hayo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.